So Ramovic, mechi zimemalizika, klabu bingwa Yanga ametolewa. Ilionekana ameanza kubadilisha timu na ikarudi kwenye rhythm yake baada ya kufukuzwa Miguel Gamondi. Lakini cha kushangaza ni jambo la haraka sana, unamkuta Ramovic linatokea dili nono, anashindwa kuvumilia, anasepa. Je, tunajiuliza shida ni kwa Ramovic ama shida ilikuwa ndani ya Yanga kwenye uongozi wao wenyewe? Timu tayari inaonekana ishaanza kuchanganya, wanafanya hesabu, anatoka kocha anaingia kocha. Sasa kitu cha haraka sana kinachoonekana, huyu kocha ambaye ameingia sasa hivi kutoka Singida Black Star hajaifundisha Singida, ameifundisha kwa muda mchache sana, ni tena akiwa mazoezini. Lakini kitu ambacho sasa tunarudi panaposhangaza, why limekuwa jambo la haraka sana na ametangazwa yeye, ina maana kulikuwa kuna maongezi yanaendelea baina ya kocha wa Singida pamoja na Yanga. Yanga walijua kabisa kwamba Sead Ramovic kwamba anaondoka. So issue sio kuondoka kwa Ramovic, issue muda gani anaondoka. Timu tayari ishajitengeneza, ilishaanza kujipata, kocha ndo anaondoka. Hii kidogo inawachanganya hata wachezaji, kwa sababu ndani ya msimu mmoja makocha watatu wanafundisha timu moja. Hii ni ngumu, lakini Yanga kama watapata ubingwa safari hii watabeba ubingwa. Basi kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, it means mpaka viongozi wenyewe, furaha yake inawezekana ikawa isiyo na kifani, kwa sababu ni ngumu kwa timu yoyote ambayo inabadilisha makocha mara kwa mara ndani ya msimu mmoja huku ikitetea taji kupata ubingwa, na huo utakuwa udhaifu mkubwa wa klabu zingine kuruhusu Yanga kubeba ubingwa. So kama ilivyo ada, samaki mkubwa siku zote anameza samaki mdogo. Yanga walienda pale Afrika Kusini wakamchukua Ramovic kwenye TS Galaxy baada ya kumfukuza Miguel Gamondi. Ile timu ni changa, so wamekaa naye Ramovic Yanga kwa muda wa takribani kwanza kama miezi 4 hivi. So kilichokuja kutokea na wao wameshindwa kukaa naye kwa sababu wao bado ni wachanga. Simaanishi kwenye ligi ya nyumbani ama kwenye ligi, namaanisha kwenye ligi ya kimataifa. Ukiachana na ligi ya kimataifa, kwenye hata in term of money, ukiwachukua TS Galaxy, ukichukua Yanga, ukimchukua na Belouizdad, Belouizdad amewacha mbali sana na hata bajeti. Leo hii inahusishwa kwamba kocha amepata deal na Belouizdad, ameenda mezani na kuvunja mkataba na Yanga. Hata ingekuwa mimi, mpira sasa hivi unahitaji hela, sio kwa makocha, sio kwa wachezaji, ingekuwa yoyote yule. Na ndio maana Yanga wamechukua hatua za haraka sana kuachana naye ili akatafute maisha sehemu nyingine. Hatutashuhudia tena gusa achia twende kwao. Tunakuja kuangalia mpira mwingine ambao unakuja kufundishwa na kocha aliyotangazwa jana tena kwa haraka sana baada ya kutangazwa Miguel Gamondi, baada ya kutangazwa Sead Ramovic kuondoka, ingizo jipya limeingia mapema sana, sabu imefanyika ya haraka, sio ya kuchelewa. Sabu inatakiwa ianze mara moja kazi, mara moja kazi. Leo anaenda kuanza na kibarua cha Ken Gold. Tutashuhudia, maana tunaenda kushuhudia sasa timu mechi ya mwisho ambayo Sead Ramovic tutaenda kushuhudia mpira wake ukituaga leo. Tutaanza kuangalia tena ingizo la kocha wao mpya wananchi ambaye ni raia mwenye asili ya Ufaransa pamoja na Algeria. So nini sisi mashabiki wapenzi watazamaji wa mpira wa miguu tunaenda kuona, ila kwenye tunasema kwenye muundo Yanga wamemchukua coach Hamdi huyu, tuangalie kwenye muundo wake, ana CV kubwa, ashafundisha vilabu vingi barani Afrika. So Hamdi tutaona nini anaenda kuwasaidia Yanga leo. Kwanza tutaona kwa sababu atakuwa kwenye benchi, kama taratibu zitakuwa zimekamilika, tutashuhudia uwezo wake na tutaona maelekezo yake, lakini all in all hakuna timu ambayo inaweza kutetea taji kwa kubadilisha makocha watatu kwa msimu, na kama Yanga watachukua kombe, basi utakuwa udhaifu mkubwa sana kwa vilabu vingine. Tuendelee kushuhudia tatizo liko Yanga ama tatizo lipo kwa makocha wanaingia Yanga. Vile vile cha kumalizia tu, tujue kabisa Tanzania hatuwezi kukaa na kocha mzuri kwenye klabu yoyote, kwa sababu vilabu vikubwa wanaona makocha wanaotoka Tanzania wanafundisha soka Tanzania, huku wanapotoka uwaga ni wachanga, wakipita Tanzania wanakomaa kwenye kila kitu, na ni rahisi sana kuwachukua wao na ni rahisi sana wao kufanya nao kazi. Wanachoamini wao wakiwa wanafanya kazi na makocha ambao wametoka Tanzania, kuna changamoto nyingi sana za kiuchumi, lakini timu zao zinaonekana zinafanya vizuri, na ndio kinachowapa jeuri wanapowachukua wao, wanawapa kila kitu na mafanikio yake tunayaona. Rudi kwa Sven, nenda kwa Nabi, yani kila unayemgusa yani amefanya vizuri Tanzania.